Habari ya leo. Leo nitakwenda kukuonesha namna ya kutengeneza biti aina ya Zuku. Kwa utanifuatilia hatua kwa hatua. Pia nikuombe subscribe, like, comment, share hapo kwa ndugu na jamaa. Sasa tuende tukaanze kufanya kazi yetu ya nini? Ya biti hiyo ya Zuku. Kwa hiyo utanifuatilia hatua kwa hatua. Utafungua FL. Okay. Hapo imeshafunguka. Ikishafunguka kama hivi, tutaanza kutengeneza biti. Ila mimi nitatumia kinanda cha MIDI control. Kwa hiyo utanifuatilia tu, nadhani utapata idea na wewe ya kutengeneza kitu kingine. Kwa nitakuja hapa, nitasema empty, nianze kabisa upya. Mimi huwaga na add kwa kutumia hizi track moja kwa moja. Nakuja hapa na add moja kwa moja hapo, unakuta imeshajisendi kwenye mixer. Kwa hiyo tutaanza kutengeneza biti yetu aina ya Zuku. Tutatengeneza Zuku, ngoja tuangalie kinanda, labda tutumie montage. Okay. Swala la kwanza tutazingatia tempo, na ukiwa unapigia kwenye media afu unapigia kwenye uwanja kama huu, utasema song hapa, utaweka song. Utakuja kwenye tempo, utaseti tempo yako. Kuna tempo ziko hapa pia, unaweza uka scroll tu mwenyewe unavyotaka. Labda tupigie hapo. Tupigie hapo. Tutapigia tempo yetu ni 90. Kwa hiyo tutatengeneza Zuku. Tutaanza kama hivi. Tutapiga tu hivyo vichache, sio lazima ukapiga sana. Ukiwa unatumia FL usijichoshe. Mizunguko kama hiyo, utaangalia kama iko sawa, kama haiko sawa. Yes, ni vitu kidogo tu vya kurekebisha, lakini baada ya hapo nitakopi hii kwenda mbele. Baa zangu ziko 9 ambazo napigia. Kinachofuata tunapiga kitu kingine. Sawa. Hiyo ni zuku fulani kwa gospel, hapo ndo mahali pake. Tunajua zuku, si tunafuata zile percussion ndio tunajua zuku, lakini melody unaweza ukapiga ya aina yoyote. Ukapiga aina yoyote, lakini drum yako itatujulisha huo ni mziki gani, si ndio? Aha, tutafungua kitu kingine hapa, tutumie piano, labda hii, tumie hiyo, tujaribu hiyo tuone tutapata idea gani hapo.
Sawa, ngoja tupige hivyo. Ya, kitu kama hicho. Ya, hapa niligusa padi vibaya, ngoja tutoe hichi. Yes, kikaa hivyo inakuwa mahali yake. Tunakuja tunapiga kitu kingine, tunapiga kitu kingine hapa. Maybe itapiga gitaa. Tumie hii solid core gitaa kutoka kwenye Yamaha SRS. Ngoja tutumie hii. Aha. Ya, maana hapa hatuelewi, ni idea tu zinatoka kichwani, kwa hiyo tutapiga kwa haraka. Ya, tutapiga hivyo. Sawa, kuna kitu unasikia kina sound hapo. Okay, tutakwenda tutapiga maybe tuseme tutapiga oh, labda tuseme mute guitar, mute guitar, mute guitar. Hii hapa mute guitar. Okay, ngoja tutumie hii. Ehe, ngoja tutumie hiyo hapo. Hiyo tutakopi hiyo hiyo tu moja. Vitu vingine unaweza ukapiga hizo baa zote, au kama itakuwa ni shida sana unatumia tu baa tatu unazikopi hivi, mziki wako unakuwa unaenda vile vile tu vizuri. Okay. Kinachofuata tutapiga hi-hat. Hi-hat tutatumia hii Yamaha tu.
Oh, drum. Ngoja tutumie nini? Hi-hat kit. Hizi sawa, tunaenda pamoja eh? Ni zuku tu kwa gospel ndo mahali yake hapa. Sorry, ngoja tuipige vizuri. Tutapiga labda hivyo na quantize. Hapo nitapiga, kuna kitu kinaitwa tumba. Tumba, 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 nitatumia hata hizi za room kit. Room kit. Okay. Tapunguza kidogo huku. Tapiga hivyo. Baada ya hapo una quantize, una copy, si ndio? Oh, sorry, paka hapo. Haya, tutakuja tutapiga snare au rim shot tutatumia. Ngoja tuje huko kwenye packs hizi za FL, tutakuja kwenye drum, tutakuja kwenye snare hapa, au ngoja tuangalie huku kama kuna rim shot. Oh, rims hizi hapa tutatumia taa hii tu, sawa. Tuone kwa tuweke hii ya, tutapiga rim shot ya hivyo. Ya, takopi tu hiyo hiyo, maana inaenda hivyo hivyo. Quantize alafu na copy hold hapa, alafu inakuwa iko hivyo. Baada ya hapo hizi nitazinyanyua zote hizi velocity, baadaye nitapunguzia huku. Kinachofuata tunapiga kiki, si ndio? Tunapiga kiki.
Utatumia hii, ngoja tuone hii inakuwaje. Hata hii sio mbaya. Umeona hiyo Yamaha, unaweza ukamalizia umo umo tu muziki wako, sio lazima ukatumia maplagi mengi. Okay, tutapiga kiki na yenyewe tutapiga hivyo hivyo tu, haina haja ya kuhangaika. Kama hivyo. Baada ya hapo nitakopi hizi Control A, alafu Control B, Control B, Control B, inakuwa imeenda. Tutapiga bass. Bass. Bass, ngoja tutumie bass fulani viko kwenye hii FL. Unaweza ukatumia hii, ukaja kwenye bass ukachukua hii hapa, alafu ya tatumia hata hiyo. Nitapiga bass kama hiyo, sio? Sita sound eh? Umeona hapo kwa gospel na wenyewe wanajikuta yani wako ndani ya video, alafu kumbe hawajarekodi video, wako kwenye audio. Si mchezo. Aha. Hizi hapa nitafanya hivyo ili bezi hiyo inaachiana nafasi na kiki. Kitu kinachofuata nitapiga lead kwa ajili ya biti yangu, sehemu ambazo waimbaji wanakuwa wanaimba kinakuwa tuna kimute, sehemu ambazo hawaimbi unakipiga. Kwa hiyo nitaenda kwenye signs hapa, nitachukua kinanda chochote tu, hata hichi ya kama hicho ya, tutapiga lead. Aha. Ya, tutapiga kama hiyo hapo. Wewe utaboresha wakati unatengeneza muziki wako. Mimi nakuonesha tu njia ya kutengeneza zuku, lakini unapokuwa upo kikazi zaidi lazima utabuni vitu vizuri, si ndio?
Baada ya hapo nitapiga rolling. Kuna kitu kinaitwa rolling kwa ajili ya kuruhusu rolling. Pia nitatumia Yamaha hiyo hiyo. Hili dude liko full package. Kwa hiyo ukiwa nalo bwana umemaliza. Okay, tumie drum gani hapa? Hapa tumie hata studio kit. Wanaifahamu wenye kinanda hiyo, wanaotumia ile kinanda ya live. Yaani lazima uguse guse, au sio? Oho, tapiga rolling hapa. Piga rolling, mwimbaji anaingia. Hiyo nimepiga Kimasai, uongo. Ngoja turudie. Hiyo hapo bwana, tuko mjini na sisi. Okay, inakuwa iko hivyo. Na quantize pia hiyo unaweza ukarekebisha humu kwa humu humu ndani, ukaja kwenye snap ukaweka hizi glide zikawa nyingi. Kwa hiyo unapata intro nani eti intro tena rolling ya namna hiyo. Kwa hiyo muziki wako kwa hapo Zuku unakuwa umemaliza, ilichobaki ni kupanga na mwimbaji wako sasa, kwamba hapa tupige nini, tupige nini, hapa kisimame hichi, tupige intro baadaye labda. Kwa hiyo inakuwa ni sawa. Kwa mfano labda hiyo ni kwa mfano, lakini inatakiwa upige intro kwa gospel. Kwa bongo flavor pia unaweza ukapiga intro, lakini intro zake sio complicated sana. Kwa hiyo hapo tutaanza kutenganisha. Kwa mfano itaanza hivi biti, unaona, unakuta unafanya kitu kizuri, unakuta unafanya nini kitu kizuri, mtu umeshamruhusu hapo na umeshapiga lead yako, kwa hiyo inakuwa ni safi. Okay, huku nilikuwa sija copy hivi. Kwa hiyo beat yako unakuwa umemaliza hivyo, kilichobaki ni mpangilio. Lakini Zuku kwa melodies kama za hivyo, akiimbia Zuku hapo kama gospel hivi inakaa sana. Kwa hiyo beat inakuwa imekaa vizuri, kilichobaki ni balancing na mixing kwenye beat. Unakuwa umetengeneza kitu chako kizuri na mteja anaridhika. Kwa hiyo nikuombe subscribe, tuendelee kupeana dondoo mbalimbali katika muziki. Kwa hiyo hapa utakuja tu utasave project yako kama ulikuwa hujasave, utasave.
Kwa sababu mimi nilikuwa sija save hapo, labda tuseme hapa nitaweka folder lake itakuwa ni Zouk, si ndio? Zouk beat natosha. Kija nitaisave hapo. Kwa hiyo beat yangu nakuwa nimeshahifadhi data nazo. Asante kwa kutazama. Nikutakie siku njema, majukumu mema. Tutaonana kwenye video ijayo kwa ajili ya kujuzana vitu vingine. Asante.